Na barabara kabisa. Hujambo mpenzi mtazamaji, adhuhuri njema popote ulipo, karibu kwenye mwendelezo wa matangazo haya ya Kiswahili mwaka 2017. Bila kupoteza hata sekunde moja na kupeleka moja kwa moja katika kaunti ya Machakos, Alfred Mutua anakula kiapo cha ugavana.
Alfred Nganga Mutua, do solemnly swear that I will always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Machakos County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall do justice to all. So help me God.
Pale sasa ataweza kutia saini. Pale ataweza kutia saini cheti cha inauguration. Nitawaomba baada yeye kutia saini cheti hicho, tutaweza kushangilia na kupiga makofi. Ladies and gentlemen, His Excellency the Governor-elect Machakos County is now signing the certificate of inauguration. Upon completion of this exercise of the signing of inauguration certificate, I would like to request each one of you to help me in celebrating and an applause. Kama umefika sasa hivi ni kwamba tayari gavana wetu Machakos County ameshakula kiapo cha uaminifu na utiifu na maadili, na sasa anatia saini the inauguration certificate. Thank you, Mr. Kibiru.
Before the county governor rises, the county governor will also sign commitment to the leadership and integrity code of state officers in the county executive office before he rises.
Kama alivyosema Honorable Alfred Kibiru ni kwamba sasa gavana anatia saini cheti ama cheti cha maadili na halikadhalika uwiano. Hii ikiwa inashuhudiwa na Michael Muvea wa kutoka Ethics and Anti-Corruption Commission.
Ya cheti hicho, bila shaka nitaweza sasa kuwaomba kwa heshima watu wa Machakos na wale ambao mnatutazama kwenye runinga na hali kadhalika kutusikiliza kwenye radio, zote kwa pamoja tuseme hongera Dr. Alfred Mutua. Wakati huu utakapofika, nitaweza kuwaomba kwa heshima tuseme hayo, lakini kwa sasa bado tunaendelea kuambatana na sheria na katiba iliyoko.
It is now my pleasure to call the Honorable Judge to hand over the oath and the certificate of inauguration to the Governor of Machakos County.
It is now my humble duty to hand over the certificate of inauguration to the Governor of Machakos, His Excellency Dr. Alfred Mutua.
Tushangilie zote mabibi na mabwana, zote kwa pamoja tuseme ongera Mutua, ongera Alfred Mutua, ongera Mutua. Thank you, thank you. Mr. Honorable Kibiru. Makofi tena. Wakati huo huo namwalika tena Honorable Alfred Kibiru.
If it pleases Your Honor, I would like to call upon you and the Deputy Governor-elect, His Excellency Engineer Francis Maliti, to take position for purposes of administration of the oath of office.
I, Francis Wambua Maliti, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Machakos County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, and I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the Governor of Machakos County, and that I shall do justice to all. So help me.
Mpenzi mtazamaji, ni picha hizo za moja kwa moja kutoka kaunti ya Machakos, moja kati ya kaunti chache ambazo zimeanza shughuli za kuwaapisha magavana wateule. Kumbuka kaunti nyingine ambayo pia inaendesha shughuli kama hiyo muda huu ni kaunti ya Mandera, lakini kutoka kesho na siku zitakazofuata tutakuwa na kaunti zingine mbalimbali ambazo zitakuwa vile vile zinaendeleza shughuli hiyo, ukiwa ni mwanzo tu wa mchakato wa kujaribu kurudisha hali ya kawaida katika tawala za kaunti katika kaunti 47 humu nchini. Tunaendelea na matangazo haya ya Kiswahili na ninazungumza na wageni wangu hapa studioni na Dr. Hezron Mogambi, mchambuzi mtajika wa masuala ya kisiasa, lakini pia vile vile tunazungumza naye Brian Mutie. Inakuwa ni shani na fahari kubwa kama kawaida kuwa nawe hapa studioni. Karibuni sana. Tutakuwa tunazungumzia haya zaidi kuhusiana na jinsi utawala unavyoingia. Kuna tawala ambazo zinaingia ni mpya, kuna wale ambao wanaendelea, na nini kinamaanisha kwa ajili ya mfumo mzima wa ugatuzi. Lakini kubwa zaidi ambalo Wakenya wanalizungumzia sasa hivi ni yale yaliyotokana na siasa za kitaifa hapo jana. Muungano wa upinzani wa NASA umesema sasa utafuata mchakato wa kisheria kutafuta haki kama wanavyosema, kutoa madukuduku yao baada ya matokeo ya uchaguzi wa rais kutangazwa. Labda kauli ya haraka haraka, Dr. Mugambi.
Kwanza kabisa ni kusema kwamba nafikiri hatua ambayo chama cha ODM na kwa kiasi kikubwa NASA walichukua hapo jana ni hatua nzuri. Hatua nzuri kwa sababu katika taifa kama Kenya ambalo linaashiria na kutegemea katiba katika shughuli zao nyingi za kitaifa, katika shughuli za kikawaida, ni muhimu kwa yeyote ambaye anaona kwamba hana nafuu katika shughuli fulani au ameonewa ama anatofautiana na kile hatua ambayo taasisi yoyote ile kama vile IEBC imechukua, kuingia mahakamani na kushtaki hali yake ili kupata nafuu pale au kuhakikisha kwamba sheria na katiba ya Kenya imefuatwa. Kwa hivyo mimi napongeza hatua hiyo, ni hatua nzuri na ni hatua ambayo itapelekea kuonekana haki, hali ya kawaida ikiendelea. Manake kuratibiwa kwa shughuli na kukatizwa kwa shughuli kwa wiki moja au siku nyingi zaidi kama ilivyokuwa si vizuri. Ni vizuri shughuli hiyo iendelee ya kikatiba na kutatuliwa matatizo kama hayo kama yapo, sheria itachukua mkondo wake ili maisha na shughuli zetu ziweze kuendelea.
Ziendelee. Brian, ni swali ambalo wengi walikuwa hawajajitarajia, pengine wewe kwa mtazamo wako umepokeaje hatua hiyo ya NASA?
So Dr. Kaka Salim, ni vyema kwamba tukumbuke kwa mujibu wa sheria katika kipengee cha 140 champa mtu yeyote ambaye ni mlalamishi ama ambaye ana manunguniko ya kikatiba, ikiwa atakuwa katika ule upiganiani katika ile ya kupigania kiti cha urais, ikiwa hataweza kukipata na bado pale ana manunguniko, basi sheria yampa nafasi ya kufika katika vitengo vya sheria ama katika koti zetu na kupata ule wasia wa koti. Kwa hivyo jambo wananasa walilochukua ni jambo thabiti, kwa maana ni nguzo moja katika udhabiti wa nguzo nzuri za utawala mwema, kwa kimombo tunasema enforcing good governance. Kwa hivyo niseme kwamba hatua waliochukua ni nzuri, kwa maana pia kulikuwa na ile hali ya taharuki hapa na pale, kwa sababu Wakenya hawakuwa wale hasa wafuasi wa NASA ambao walikuwa wanaona kwamba mambo hayakuenda vizuri, waliona ni vizuri hiyo hatua waliochukua kabla siku 7 hazijaisha kwa mujibu wa sheria.
Barabara. Nitakupata kidogo Brian, nasikia kwamba hivi tunavyozungumza kunaendelea misa ya wafu katika kanisa la Consolata Shrine hapa jijini Nairobi kwa ajili ya yule aliyekuwa afisa wa IEBC Chris Msando. Tusikize nini kinaendelea upande huo.
Young family. Allow me to ask Honorable Opiyo Wandayi to talk for 1 minute. I've been instructed. 30 seconds to 1 minute, and he's speaking on behalf of all the members of parliament from Siaya County.
Eva and children, congregation, I will take exactly 1 minute as I've been instructed. On behalf of the Member of Parliament for Ugenya, that's where Chris comes from, and the entire political leadership of Siaya County, I wish to send our condolences to the family and pray that God gives them the fortitude to bear with the loss of Chris. As a county, we have lost an illustrious son In Chris. But Kenya as a country has lost a patriot and a dedicated servant of the nation. So as we send off Chris, we must not tire from asking these very hard questions, which have been ably asked by Eva. We shall continue to ask who exactly murdered Chris. But more importantly, we must ask who sent them to murder Chris. Because it is those who sent the killers that stood to benefit from Chris' death. We shall not tire from asking these questions. And we want to appeal to the government one more time that they take the investigations on Chris' murder seriously. And more importantly, we want to know what became of the offer of the United States of America and the United Kingdom insofar as the support in the investigations on this matter is concerned. We, as leadership of Siaya County, shall not rest until we get to the bottom of this matter. God bless you. Thank you very much.
Thank you, Honorable Wandayi, my Member of Parliament, and it's only logical that we end this with a word from our elder, Professor Peter Anyang' Nyong'o, also known as Rurwat Emierwa.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Fellow mourners, I really come here wearing two hats. One on behalf of the political class, and one on behalf of part of Chris's family, from which that brave young woman called Eve comes. That is the Buyus. Nyarsoso, we are proud of you. The courage you have shown and the strength you have displayed is a strength to the family and the kids. When you ask why, I do remember as a young man in high school, not in college really, not in high school, in 1969, after Tom Joseph Mboya had been assassinated, the late Sam Onyango Ayodo, in the mass that was given for Tom, asked the question, why? Why Tom? Tom and Pamela had only lived for about 7 years of marriage. You and Chris have only lived for 12 years of marriage. Tom Joseph Mboya was 39 years old. Chris Chege Msando is only 42 years old, plucked from their early youth, serving this nation by the cruel hand of death. When we lose an old man of 80 years old, we say the cruel hand of death has taken him from us. When we lose a brother or a sister in a road accident, we say it is a cruel hand of death that has taken them from us. When we lose a dear one who has been sick for many years, we say it is a cruel hand of death. But when you lose Chris Chege Msando at the arms of murderers sent to do that, it is indeed the cruel hand of death. When you lose baby Samantha Opendo, a 6-month-old baby, Smashed to death in her crib at 1 a.m. in the morning by those who are hunting for demonstrators, as it were. A baby at 1 in the morning sleeping in a crib in a humble home in Nyalenda cannot possibly be a protester. That is indeed the cruel hand of death. We must, as Kenyans, ask ourselves, why is it that every 5 years we must circulate misery among us and invite the cruel hand of death to take away Chris Chege Msando and Samantha Apendo? Their names end in NDO. They both come from Ugenya. Chris wanted to make sure that this election was free and fair, with justice before peace. But he was snatched from us by the cruel hand of death. I want us to reflect and say that we must not in this country again the next 5 years circulate misery among ourselves and invite the cruel hand of death to take one from us, because a political power system must be retained, as it was in 1969 when Tom Joseph Mboya was assassinated, as it is now that Chris Msando has been snatched from us, and baby Samantha Pendo has been snatched for us. We must reflect and say it is time to change this political system for something else that will not once again circulate misery among us every 5 years. There is something wrong in the state of Kenya. Like Shakespeare said in Hamlet, there was something rotten in the state of Denmark. There is something rotten in the state of Kenya. Chairman, you said that the legacy of Msando will last forever. The legacy of Msando will only last forever if we remove this political system which circulates misery among us every 5 years and invite the cruel hand of death. Since 1969 and even before. I therefore pray, Father, that we'll all rise together, as Eve said, to let justice be our shield and defender, and to live faithfully according to the words of our national anthem, which were very carefully crafted by those who founded this nation, believing that not the cruel hand of death will determine our political destiny, but handling the loving hand of God, as indeed is revealed to us in both the New and the Old Testaments. I remember as a kid in primary school, we used to sing a song in nursery school and in Christian fellowship meetings that summarizes really what Christ's life was all about. It says, life at best is very brief, like the binding of a sheep, be in time. Fleeting days are falling fast, that the die will soon be cast, and the fatal line be passed. Be in time. Be in time, be in time, while the voice of Jesus calls you, be in time. If in sin you longer wait, you may find no open gate, and your cry be just too late. Be in time. If in sin we longer wait in Kenya, we shall find no open gate to democracy. Let us be in time and liberate this country from this oppression and the invitation of the cruel hand of death Every 5 years that takes away baby Samantha and our dear brother, Chris Chege Msando. May God be with you.
Thank you, Professor. Let me ask Chairman of the Funeral Committee in 15 seconds to give a vote of thanks. Please ensure it is exactly 15 seconds because Father Daniel wants to take over.
All right. Good afternoon, ladies and gentlemen, fellow mourners. Mine can't be 15 minutes. I'm the chair of the funeral committee. I have to give announcement on how people are going to win. Father, you'll have to forgive me for that. My name is Tom Owiny, a close friend to Chris Msando. I'm still waiting for my friend to join me. The way he went, the day he went missing, we communicated up to 11 o'clock. He was to join me. We were such close friends. I've lost a brother. I'll not say much. Chris promised he would take us to Dubai after the elections. He knew the elections were going to be well. It's sad. It's very sad. We are a family who used to go for holidays together with Chris. I talked to Chris every single day, every single time. He confided a lot into me. I want to tell the police, I gave you all the information you wanted as Chris's close friend and one of the last person to speak to him. Follow the leads. Follow the leads. I gave you enough information. And if you still need any information from me that you feel will lead to unearthing this mystery, please come anytime, any day. You have all the information. Let me give a word of thanks. To all Chris's colleagues and friends in the various organizations he worked for, thank you very much. I'll not mention. I know you've lost a dear friend, a humorous man. To IEBC, thank you and thank you very much. But one question ask. Chris reported that his life was in danger. What did you do to protect the man who was in charge of all the systems to the elections to this country? You knew he was vulnerable. I leave this to you. Who needed more protection? Who needed more protection? The guy in charge of all the systems or the commissioners? Who was more vulnerable? Who was more vulnerable? Will not fail to question. Good Testimony School, where Christ's children go to school. Thank you. Thank you so much for the support you've given us. To Kisima friends, the Buyus, Kapaka friends, thank you and thank you very much. To my funeral committee, the able men and women who brought us this far, thank you and thank you very much. We are going to bury Chris on Saturday. We'll fly the body, that is tomorrow, departure time, 12:30 from Jomo Kenyatta International Airport to Kisumu. We've made elaborate arrangement on security matters, and for those who want to join us, we will assemble at Kencom. At Kencom, I would want to give you some numbers that will be very critical for you. You need to have this number. That is 0710 55 25 34. That is Oscar. Oscar is the one in charge of our security as we go down to bury Chris. If you have any doubts about how you want to drive down there and maybe the situation on the road, Oscar will be briefing you at every time you want. For those who want to travel with the body, we have a few spaces left for friends. You can call this number. We have 0729 94 96 76. That is our transport officer, Mr. Bernard. You'll check if we have a few spaces left for those who want to travel with us. The burial will take place at Lifunga Kobiero. If you happen to reach Kisumu, it is Kisumu Busia Road up to a center called Sega. Sega is about 50 kilometers thereabout from Kisumu. Then the home is about 3 kilometers from Sega Center. Thank you all. You're welcome. Fare be well, my friends. Fare be well. You've died a great man. You've died a great man. Thank you.
Na barabara kabisa mtazamaji, ni ibada ya wafu kwa ajili ya afisa wa IEBC Chris Msando aliyekuwa ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia katika tume hiyo ya uchaguzi ambaye alifariki mwezi majuma kadhaa yaliyopita, na leo ibada hiyo inafanyika katika kanisa la Consolata Shrine hapa jijini Nairobi. Bila shaka anatajwa kama mtu aliyejitolea katika kulihudumia taifa. Ni mtu ambaye alipenda nchi yake, mtu ambaye alikuwa tayari kuweka maisha yake hatarini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele, na hususan katika maandalizi ya uchaguzi mkuu. Kwa mukhtasari tu sana, Dr. Mugambi, Msando inaonekana kama ni kitu ambacho au ni gumzo ambalo limeshapitwa na wakati, hasa kwa kuzingatia kwamba uchaguzi umefanyika, lakini katika mazingira ya sasa watu wanahisi kwamba kazi aliyokuwa akiifanya mpaka sasa inaendelea kukumbukwa na wengi, hasa kwa upande wa upinzani ambao bado wana kesi mahakamani.
Naam, ni kweli ndugu Salim, kwa sababu mfumo ambao alisimamia katika kubuni ni mfumo ambao umetumika sasa hivi. Kumbuka kwamba ari ya nchi na taifa kwa jumla imekuwa kutumia mfumo ambao ni rahisi, na sheria inasema hivyo, mfumo ambao ni rahisi, mfumo ambao unakubalika na wote, na kufikia mahali ambako ndugu Msando alipoachia, mfumo ulikuwa mzuri, ni mfumo ambao umetumika mpaka sasa. Kwa hivyo jitihada zake katika kuhakikisha kwamba tuna uchaguzi ambao ni wa huru, ni wa haki, kwa kutumia mfumo ambao ni rahisi na mfumo ambao unakubalika, nafikiri ni jukumu ambalo alilitekeleza vizuri, na sote kama taifa, sote kwa pamoja nafikiri tunashukuru na kuomba kwamba Mungu airehemu roho yake.
Laze pale pema penye wema. Brian, watu wanasema Msando ni kielelezo au anawakilisha mabadiliko tu ambayo yameonekana katika mfumo mzima wa upigaji kura humu nchini.
Nakubali manake ukiangalia ule usemi wake alipokuwa akiongea nasi kwenye vyombo vya habari, waona kwamba alikuwa kweli ana ule ukakamavu wa usemi, akituhakikishia kwamba mambo yatakuwa shwari, hasa katika ule upande wa unasaji na upeperushaji wa takwimu za uchaguzi. Na hapo tulikuwa na ile hakika kwamba mambo yataenda safi, lakini kwa bahati mbaya tutakuwa tumkumbuka tu hasa wakati tunapotaja masuala ya uchaguzi wa mwaka 2017. Itakuwa tu bado yuaingia kwa fikra zetu na kumkumbuka kwamba yeye alikuwa mmoja wa wale ambao waliboresha masuala hayo vizuri. Lakini pia tukiachilia hayo ni kwamba lazima tusonge na mbele pia na fikra zetu tuzianze kuzisafisha na kuangalia mbele, kwa sababu yapite yaliondole kama vile Wavinya alivyosema si pite.
Asante mtazamaji, tunataka tupate mapumziko mafupi, tupate muhtasari wa habari za Kiingereza za hapo saa 7. Tutakapokuwa tunarudi tutakuwa tuna Kamilisha matangazo haya ya Ballot 2017 kwa lugha ya Kiswahili. Usiende mbali.